Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Haya mambo ya uchawa kama yasipozingatiwa vizuri au yasipofuatiliwa vizuri, basi yanaweza kuja kuwa na impact mbaya sana, kwa sababu kuna muda mambo yanakuwa kama yanavuka mistari na sometimes inaweza kapelekea hawa wasanii kufanyiana vitu sivyo. Ni comment ya shabiki ambayo ameiacha kupitia post ya Baba Levo ambaye toka jana usiku ameandika jumbe mbalimbali ambazo zinamsakama Kilandage kwenye mabano, akirifaa kwamba ni Harmonize kuhusiana na Harmonize kuterminate mkataba na msanii wake Anjella. Nini ambacho Baba Levo amekiandika kupitia Instagram? Kaandika vitu vingi sana kuhusiana na Anjella kufukuzwa Konde Gang, na kwamba kuna masuala ya ujauzito yametajwa humo ndani, uwekezaji hafifu na vinginevyo vingi sana vimezungumzwa na Baba Levo. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza kuhusiana na burudani. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini kujuza tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania, ambayo kila siku inakupatia shilingi 500 bure ya kubeti. Yaani hapa unapewa 500 ya kubeti bure. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, lakini pia unaweza kufollow Instagram, unapatikana kama Gwalabet TZ. Kama nilivyokuambia kuhusiana na issue nzima ya Baba Levo ambaye jana bana alianza kuandika ujumbe huu hapa kuhusiana na Anjella, lakini pia kuhusiana na Kilandage. Ujumbe wa kwanza Baba Levo aliandika kwamba nilikuwa napiga hesabu hapa, nimegundua Kilandage aliwekeza 800,000 tu kwa Anjella. Alafu akaweka emoji kama vya kulia vile, alafu kwenye caption akawa ameandika kwamba nimemuhoji leo Anjella kafunguka kila kitu. Just imagine. Sasa kwa haraka haraka tu kama unafikiria vizuri, haiwezekani Harmonize akawa amewekeza 800,000 kwa Anjella, kwa sababu video zote ambazo ameziachia Anjella, lakini pia promotion, kwa sababu mpaka msanii anatoka pale basi kuna promotion, alifanyiwa party kama unakumbuka Anjella. Yes, kuna vitu vingi ambavyo amefanyiwa Anjella. Kwa Baba Levo kusema kwamba amefanyiwa investment ya 800,000 si kweli. Haiwezi kuwa hivi kwa sababu ya gharama. Ukizingatia video sasa hivi ni expensive, huwezi ukashoot video chini ya milioni 5 sasa hivi Tanzania. So unaweza kuona kabisa kwamba kuna pesa nyingi ambazo Harmonize aliwekeza pale. Na baada ya ujumbe huo Baba Levo akaposti tena, binti alikuwa na mimba ya Kilandage, Mama Pau kamlazimisha atoe, wamemfukuza na lebo. Hiyo ni ujumbe wa pili ambao Baba Levo aliandika kupitia akaunti yake ya Instagram, alafu kwenye caption akaandika 5 month. Inasikitisha sana, nimemhoji binti kafunguka mengi sana. Sasa Baba Levo akiitwa hapa atoe ufafanuzi kama ni kweli haya mambo, anaweza kutoa kweli maelezo, na kwa mujibu anasema kwamba amemhoji binti, lakini hapa ametumia jina la Kilandage. Kisheria inawezekana pia akajidefense kwamba Kilandage ni mtu mwingine, lakini pia posti ya kwanza amehoji kuhusiana na Anjella kuwekezewa shilingi 800,000. Mwisho siku Anjella akiitwa mahakamani kwamba ni kweli sisi tuliwekeza 800,000, unaweza ushahidi huo wa kusema hivyo, sio itakuwaje? Lakini all in all, maneno kwenye mitandao ya kijamii huwa yapo, na uhasama ambao upo kati ya Harmonize na WCB haufutiki. Machawa bana wanaongea kwao. Sasa baada ya posti hii hapa ya Baba Levo, watu wakahoji mara hana uwezo wa kuzalisha, mara kampa mimba msanii wake, mbona amueleweki? Yes, kama unakumbuka vizuri, moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend sana ni kipindi kile ambacho Harmonize alimuexpose mtoto wake Zuu Konde. Wengi wakaongea vitu vingi sana, ikiwemo moja kati ya manager wa Diamond Platnumz aliongea kuhusiana na kwamba Harmonize ana uwezo wa kuzalisha na vitu vingine kama hivyo na hivyo na hivyo. Team WCB wakaongea sana maneno mengi kwamba da, kumbe uwezo hauna bwana kuzalishwa mtoto huyo, umelipa tu ili upate promo na nini na nini. Mengi yalizungumzwa wakati Harmonize amemtambulisha Zuu. Sasa mashabiki hapa wanahoji, mbona mlisema kwamba ana uwezo wa kuzalisha, leo hii inakuwaje Baba Levo unasema kwamba amempa mimba msanii wake, inakuwaje? Comment nyingine ita Glory akapita akajibu kwamba si mlisema hana uwezo wa kumpa mtu mimba, sasa hiyo kawezaje? Mara yule mtoto Zuu sio wake, ni wa kiki na hawezi kumpa mtu mimba, sasa iweje leo kampa msanii wake? Ukiongea uongo jaribu kuwa na kumbukumbu. Watu sasa wanasema jamani, tukumbuke nyuma mlisemaga kitu gani? Umeelewa bwana? Mwingine anaitwa Sati amepita amecomment, mimi sijajua kama mnatumia akili kumwataki Hamo, sababu naona mnakurupuka na hamwambiani nani aanze nani amalize, mnapoteana, hamtumii akili kabisa. Asante shule nilionayo.
Umeelewa bwana kwamba hawa hawatumii akili kwenye kumwataki Hamo, wenyewe wanajikoroga. Kama mara ya kwanza mlisema hivyo, sasa hivi mnasema tena hivi, inakuwaje? Mngetwa Balak amepita amecomment hapa, kaka hata utumie nguvu gani, uongo huo hatutakubali, ukweli tunao sisi. Msipotoshwe na huyu demu wa Sake wa Tandale. Wote ni uongo, mara eti Hamo hawezi awezagi hazaagi, mara alimpa fulani mimba. Tusameane kaka, uongo ukipitiliza utakuja kujutia. Watu wote wamekuwa unfollow, utakuja kujikuta watu wote wamekuwa unfollow, kwamba uongo umekuwa mwingi sana. Mngeto Amtausa amepita amecomment, kwani ajabu nini? Mbona Zuchu yupo na Mondi alafu wewe tunajua humpendi Hamo, so hatuwezi amini maneno yako hata chembe, tafuteni lingine jipya. So mashabiki wa Harmonize bwana wameingilia kati kwamba bana, nyinyi mlisema kwamba hana uwezo wa kuzalisha, mara hivi mara vile, leo nakuja kusema kwamba eti amempa ujauzito mwana msanii wake, alafu mwisho wa siku Mama Pau akasema atoe. Ujumbe mwingine akaja kuandika kwamba walimvutisha bange binti. Huu ulikuwa ujumbe mwingine wa Baba Levo, na kwenye caption akawa ameandika ana roho mbaya sana Kirandage, walimdanganya mzuka upo kwenye bange. Bana ya mambo bana. Huyu Santa James akapita ka comment, I think kama haya mambo ya kufuatiliana na uchawa yasipokemewa na kuonywa na wadau wa sanaa, kuna siku hawa wanamuziki watafanyiana mambo ya ajabu sana, taifa litashangaa. Nipo pale. Ushabiki kaongea kwa kutoka moyoni kabisa kwamba inabidi sasa wadau wa sanaa waangalie namna. Mgeto Mane amepita amecomment, kiki zote zimebuma, ndege mwezi wa 10 hola umehamia kwenye bange za Anja na Konde, analindwa na Mungu aisee, kama ni kumpoteza angeshapotea, mko zaidi ya 10, ila jamani mmoja tu na mmeshachemka. Mungu ni mwema inshallah, tuambie helikopta iko wapi? Wema pua. Comment za waja bwana, watu wanatoa ya moyoni mwao. Mwingine anaitwa Boni amepita amecomment, kuna maisha pia baada ya Diamond Platnumz, hakunaga kitu cha milele bro, ipo siku. Huyu anamwambia bwana, namkumbusha Baba Levo, sijisahau sana kwa kuzungumza mambo mengi, kuna maisha baada ya Diamond Platnumz, so inabidi uwe makini sana na kila kitu ambacho unakizungumza. Inawezekana kesho na kesho kutwa Harmonize huyo huyo akaja kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Drop comment yako hapa chini kuhusiana hiki ambacho amekiandika Baba Levo. Nadhani kwamba ni sawa kumwataki mtu kwenye mambo personal kama haya. Alianza Mwijaku akaenda kupeleka shtaka kwamba Paula na mama yake wanashare mtu mwanaume mmoja, na mwisho wa siku Mwijaku hakufahamika aliishia wapi na ile kesi yake ambayo alisubmit. Mpaka leo kimya, na Harmonize hajazungumza chochote kuhusiana na hayo. So haya mambo yanakuwa controversial kila siku, anakuwa attacked. Of course ndio ustaa jinsi ulivyo, lakini kama jamaa alivyosema hapa, inabidi watu wawe makini sana, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kujikuta watu wakaja kufanyana vitu vya hovyo sana kwenye muziki hapa, na tukabaki tunashangaa wote kwamba imekuwaje, lakini tukio ndo limeshatokea kama hivyo. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.